Sema kweli, yani mimi nimenogewa zaidi ya jana, nashindwa kueleza. Nipe nikupe, raha tupate, tupare paka mwisho udate, Chanala nimezama. Nipe nikupe, raha tupate, tupare paka mwisho udate, Chanala nimezama, nimezama.
Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media by the way, tunazidi kupiga mastori sana na watu wote ambao wamekuja kwenye hii Malindi Got Talent, na kuna very good talent ambao wamefika hapa, na mmoja hapa by the way, mrembo mmoja amekuja hapa na amepiga performance, watu wameshangilia sana. Umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sababu sikutegemea kama watu watafurahia.
Aha.
Niliona tu ni kama mchezo, labda sitawafurahisha, labda tu hawatabambika na hiyo nyimbo.
Mm. Kwa hivyo ulikuwa unaenda pale 50-50.
Lakini nikaona walifurahika hadi nilipenda.
Kitu gani kimekufurahisha baada ya performance yako?
As in?
Yaani kitu gani kimekufurahisha? Kwa sababu umesema ulikuwa hutarajii watu watashangilia. Kitu gani kimekufurahisha wakati ulikuwa kwa stage na
Nilivyokuwa pale niliona watu alianza watu kupiga mayowe, I mean. Sasa nilipoona watu wanashangilia, niamini nikasema, he, hao watu wamenipenda. I mean wamependa hii nyimbo. Acha tu nijaribu nini. Ndio nikaimba, nikaongeza sauti zaidi kuimba. Nikasema acha niwe na ujasiri. Nikaingia ujasiri, lakini nilipokuwa nimepanda pale nilikuwa natetemeka. Niliposikia tu imefika time yangu nilitetemeka, nikasema kama ametaja Chanala kuisha.
Okay.
Niliogopa, lakini nashukuru Mungu wameweza, wamenipenda. Nimefurahi.
Okay, ni event yako ya kwanza kuperform? Ni ya kwanza?
Hapana, hapana. Kuna day niliperform tu hii nyimbo tu kijuujuu, ilikuwa ni party ya beshte yetu tu. Ilikuwa ni akaniambia imba hiyo nyimbo nimeipenda, nimeipenda na lazima niweke, ilikuwa niweke hiyo nyimbo. Ilikuwa ni party ya boy. Sasa ndo nikasema acha niimbe tu. Sasa nilivyoimba nikaona watu pia walipenda, lakini niliogopa, nilikuwa na uoga. Shida ni kwamba ni ile confidence sasa ile ya kuimba sasa ndo ile hiyo sauti kutoka inatoka, lakini ile confidence peke yake, hiyo peke yake ndo inani.
Confidence. Confidence kusema mbele ya watu inakushinda. Lakini nadhani uko vizuri, nadhani unahitaji tu wewe mwenyewe umejionea.
Hadi
Umejionea vile watu wameshangilia, vile watu wamekushabikia, ni kumaanisha kwamba uko vizuri. Unajua hivyo? Kwa sababu mtu hawezi kushabikia tu, kumaanisha ni wewe sasa umepatiwa uwanja na uko na confidence, sauti uko nayo, uko poa na uko vizuri, umeandika nyimbo poa. So inabidi ukipata nafasi zingine napiga confidence, jipatie tayari, wacha watu waseme vile watasema, lakini uko vizuri.
Asante, nimependa pia.
Umependa 100% ama 50?
Kabisa, yaani yote, yaani 1000.
Okay, 1000 wanakuita nani?
Wananiita Chanala.
Chanala. Oh, so ndo unafanya music, ulianza lini kufanya music?
Nilianza nikiwa shule class 8. Nilianza nikiwa mdogo by the way. Nilikuwa class 5.
Class 5.
Nilikuwa nakimbia nyumbani ile naenda nikatafute beat kwa simu ya mamangu.
Okay.
Alafu nika beat nasikiliza sikiliza alafu najaribu kutunga.
Alafu
Yaani unajua mimi shida ni kwamba siandiki. Yaani ni ile kwa akili tayari naimba story iishe hivyo tayari.
oh, wewe huandiki, wewe inatoka tu kwa akili tu. So hii ngoma ambayo umeperform ulifikiria nini?
Hii ndo niliandika, ila nilifikiria as in nilifikiria tu hata
Mtu. Tuambie, hana shida. Mpenzi, unajua kuimba ni unaweza fikiria mtu kama labda unaweza kuwa unapenda mtu, unaweza kuwa unapenda mtu na ama unataka unapenda mtu hivi ukafikiria ukamwimbia. So kawaida na inaeleweka na inakubalika. Ulifikiriaje ama ulikuwa hali gani?
Yeah. Yeah. Nili
Ulikuwa unaona mtu?
hiyo nyimbo hata sikuwa eti nimeona mtu wala eti nilienda, hiyo beat ilikuwa inatungwa. Sasa nikauliza ule nini producer, unamtungia nani hiyo beat ama ni ya nani? Akaniambia anataka nikutungie msanii wangu. Nikamwambia mimi nitajaribu maana nimezoea tu najitungia tayari pale pale story inaisha, sijazoea kuandika. Akaniambia basi leo utaandika. Producer akani nini ndo Nikaanza sasa kujitungia. Total nilikuwa naenda vice versa, ndo producer akanisave pia. Akanisave kwa maneno pia kidogo alinisave pale.
Okay.
Alinisave tu, aliniambia, yani alikuwa ananifunza, ananionyesha ile kuandika sababu sijui kuandika nyimbo, nilisahau. Sasa nile akanionyesha kuandika nyimbo, akaniambia sasa unaimba hivi waga, alafu ndo nikajua sasa. Kwa kweli ndo nyimbo yangu ya kwanza. Niko na nyimbo nyingi sana, lakini shida ni ile supporting. Unajua producer lazima atataka kitu. So huwezi enda ukaimba bure pale.
So hapo unapata challenge kidogo, kama una pesa huwezi record.
Ai, hiyo ndo shida. Hadi hiyo ni alinirecord, imagine bure, hata sikulipata shilingi. Alinirecord sababu nile ilikuwa yuatunga tu, ni alikuwa hata ameboeka, akasema acha atunge tu hiyo beat, alivyotunga ndo nikaanza sasa ile kuimba imba, ndo akanisave, akaniambia imba hivi, na mimi ndo nikanini. Ndo nyimbo ikatokea.
Na ndo hiyo watu wameshangilia.
Imagine, hadi sikuamini. Yaani niliimba tu mchezo mchezo.
Tupe kidogo, tupe kidogo. Mashabiki ambao kwa nyumbani wanataka kusikia kidogo.
Sema kweli, yani mimi nimenogewa zaidi ya jana, nashindwa kueleza. Nipe nikupe raha tupate, tupare paka mwisho udate, Chanala nimezama. Nipe nikupe raha tupate, tupare paka mwisho udate, Chanala nimezama, nimezama. Ah, ukinishika baby, mimi nakufeel my baby, nimezama. Ah, ukinishika baby, mimi nakufeel my baby.
Ah, wow, napenda sana, nimezama. Nakubali sana by the way. Na in case mtu anahitaji kuja kuangalia hizo nyimbo zako, uko nazo kwa YouTube labda umerekodi tayari?
Kurekod nimerekod kama audio but bado sijaiweka kwenye hizo Boomplays bado. Sasa ndo hata haina, hata si ya kitambo, kutoka tu hivi juzi. Unajua hiyo pia ni pesa. Nakwambia kuimba ni pesa, hiyo ndio shida.
Gharama sio?
Yaani unajua shida ni kwamba ukipata ile support, ukipata yaani inaitwa sponsor.
Sponsor.
Ukipata sponsor kuisha. Unajua ukipata sponsor anakusponsor mambo mengi. Kama vile shule si mtu waga anapata sponsor, anamsponsor.
So unatafuta sponsor sio?
Mimi nataka, yani natamani nipate sponsor.
Unatafuta sponsor sio?
Mtu akinisponsor, yani nitaimba venye nataka. Alafu uzuri mimi siandiki, uzuri hata nikiwekwa mahali nikiambiwa tutungie, natunga. Sasa nasina kujisumbua kuandika, siku hizi najua kuandika, lakini niambiwe tunga, wa natunga.
Okay, napenda sana. Kwa social media unapatikana kama nani?
Chanala tu.
Chanala. YouTube, Instagram, Facebook, kila mahali.
Chanala. YouTube ni Chanala. Instagram ni Carla Sisa.
Carla, Carla, Carla.
Carla. Jina langu real sasa ndo Carla.
Oh, Carla, sister.
Carla Sisa.
Okay. Mashabiki wako unawaambiaje? Na wale pia mafans ambao wamekushangilia pia unawaambiaje?
Mimi wao nawaambia asanteni sana kwa kunipenda na kupenda nyimbo yangu. Sikujua kwamba walikuwa mtaipenda, ila nimependa sana hadi nimefurahi. Yaani kwenye moyo wangu umepanuka kabisa, yani nimependa, nimependa kabisa.
Au sio?
Asanteni.
Okay, thank you so much na hongera by the way, uko vizuri sana na hongera. So ni confidence tu ongeze kidogo hivi tu, alafu unatoboa, sawa?
Sawa, nitaongeza, nitakuwa na confidence kuanzia sasa hii.
Au sio? Kuanzia saa hizi.
Kuanzia sasa hii.
Ah, tuende sasa. Bana, inaitwaje by the way? Ni Shanala.
Chanala ya.
Yeah, Chanala by the way. One of an amazing upcoming artist by the way, vizuri sana. By the way, umeangalia amepiga performance na umesikia pia by the way sauti iko vizuri sana. In case pia unaweza support yote, unaweza taka kumsaidia, unaweza mtafuta alafu itakuwa inapendeza sana bana. Hii ni Shampuz Show. Asante sana pia kwa Esther Nyambu kuhakikisha kwamba hii video na sauti bana inakufikia vizuri sana. Mimi kama kawaida ni Shaban Francis.